Jamii imetakiwa kujenga tabia ya kuwasaidia watoto yatima ili waweze kujitosheleza katika mahitaji yao ya malazi, elimu na kiuchumi, jambo ambalo litawapa fursa ya kuepukana na mazingira hatarishi ikiwemo vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia. Hayo yamesemwa na mke wa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, Zuhura Kassim Ali, alipokuwa akiongea katika hafla ya kugawa chakula kwa ajili ya futari ya mwezi wa Ramadhani iliyoandaliwa na taasisi ya Volunteers in Development VID Zanzibar. Amesema jukumu la kuwasaidia yatima ni takatifu sana, kwani ni kazi ambayo alikuwa akifanya Mtume Muhammad.
Hafla yetu hii ya leo ni hafla tukufu kwa maisha yetu ya duniani na maisha ya huko akhera. Sote tuliopo hapa tunaekeza katika mfuko wa milele wa kesho akhera. Ndio kwa mnasaba huu sikusita kamwe mara tu nilipopata mwaliko huu na nikaona hima ya kuja kuungana nanyi bila kusita. Ndugu wanachama wa VID, nimesikiliza risala yenu kwa umakini sana. Nimetiwa moyo sana na historia yenu tokea namna mlivyojikusanya na dhamira yenu hii mpaka mkaweza kuunda jumuiya rasmi ambayo ni tofauti na jumuiya nyingine zenye lengo la kidunia tu, bali jumuiya hii malengo yake ni kupata faida za kiakhera zaidi. Hivyo wana VID mmeamua kuweka kwa faida ya akhera yenu, hongereni sana. Jukumu la kusaidia mayatima iwe kwa chakula, mavazi au kuwawezesha kuwapa elimu ni jukumu takatifu sana, kwani hii ni kazi ambayo alikuwa nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndio kiongozi wa umma huu. Aidha, kuwasaidia wagonjwa wasiojiweza kuweza kupata matibabu nako ni kazi kubwa sana na yenye ujira mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Tumefunzwa kwenye Qur'ani kwamba mwenye kuhuisha nafsi moja ni kama kwamba amehuisha nafsi zote. Hivyo ujira wa mayatima umetajwa pia kila pahala kwenye Qur'ani na mafunzo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu wanajumuiya wa VID, shughuli hizi mnazozifanya zinapaswa kuigwa na jamii ya Kizanzibari, jamii yetu ambayo imejaa watu wenye mahitaji. Kuna wajane wengi sana ambao hawana watu wa kuwahudumia, kuna wazee, kuna mayatima, kuna watu ambao hali zao ni dhaifu sana, ambao tunapaswa kushirikiana nao kwa kuijenga jamii ambayo inaguswa na kujali na dhiki za wengine. Jamii ya namna hii hujengwa ikiwa utamaduni hii utaanza kujengwa ndani ya ngazi ya familia, na hivyo ndivyo dini yetu ya Kiislamu inavyotufunza. Hivyo niwatie moyo muendelee na kazi hii, na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kuwawezesha na azidi kuwatia nguvu na kuwapa pesi na azidi kuwapa mafanikio ili muende mbele zaidi ya hapa ambapo mmefika sasa.
Akitoa taarifa fupi kuhusu taasisi hiyo, mwakilishi wa VID Adil Fauzi amesema kuwa mbali na kusaidia yatima, lakini pia taasisi hiyo inatoa msaada wa matibabu kwa wagonjwa wasiokuwa na uwezo, msaada wa kielimu na hata kusaidia baadhi ya yatima kusoma masomo ya elimu ya amali.
VID ina jumla ya mayatima 600 waliopo Dar es Salaam, Unguja, Pemba, Tanga, Mwanza, Arusha na Mkuranga. Mayatima wote hawa ni wale wanaoishi majumbani na familia zao. Mpaka sasa VID imewasaidia mayatima wote hawa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuwapatia futari na nguo zaidi. Pili, kuwasaidia mayatima katika nyanja za kielimu ikiwa pamoja na kuwapatia vifaa vya skuli, sare za skuli, vitu na mabegi ya skuli. Aidha, VID huwapatia nafasi na kuwalipia baadhi ya mayatima kusoma mafunzo ya amali katika vituo vya VETA kwa wale ambao watapendelea kujiendeleza katika nyanga hizo. Tatu, kuwasaidia wagonjwa mbalimbali ambao hawana uwezo wa kumudu gharama za hospitali pale ambapo wanaugua maradhi makubwa ambayo yanahitaji gharama nyingi. Muislamu yoyote ambaye anafikwa na matatizo kama haya, Basi VID inakuwa tayari kumchangia gharama zote ama kiasi ambacho kinapatikana ili Muislamu mwenzetu aweze kutibiwa. Tayari VID imeshasaidia wagonjwa 17 tokea kuanzishwa kwake. 4. Sadakatul jaria, sadaka yenye kuendelea. Mwenye kutoa sadaka hii hata kama tayari ameshatangulia mbele ya haki, kama watu wanaendelea kufaidika na kile ambacho alichokitoa, basi anazidi kupata thawabu huko alipo. Hakika hamna asiyependa neema hii. VID inampa fursa mtu yoyote kuchangia kile kidogo alichonacho ili kitumike katika ujenzi wa misikiti, madrasa, visima na kadhalika.
Akitoa neno la shukrani kwa mgeni rasmi kwa niaba ya VID, mjumbe wa taasisi hiyo ndugu Salma Saidi amesema kuwa mbali na changamoto wanazokutana nazo, lakini taasisi hiyo imepata mafanikio makubwa kwa sababu ya uaminifu kwa kazi wanazozifanya.
Sisi tunafanya kazi kwa mashirikiano makubwa na wenzetu ambao ni waume zetu, ndugu zetu, baba zetu, na haya mafanikio yaliyopatikana ni kwa sababu tunafanya kazi kwa uaminifu na tunaaminiwa VID. Ndio maana watu wako tayari kuchangia na kukusaidieni nyinyi na wengine. Hatuwasaidii mayatima tu, mpaka wagonjwa na watu ambao wako katika mazingira magumu, hali zao za umaskini.
Zaidi ya yatima 50 wamepatiwa msaada huo wa chakula kwa ajili ya futari, ikiwemo mchele, sukari, tende na tambi. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.